Hatimaye mjane wa Kobe Bryant, Vanessa, amepata nguvu ya kuzungumzia kifo cha mumewe na binti yake Gianna kilichotokea kwa ajali ya helikopta Jumapili iliyopita. Kwenye ajali hiyo mbaya iliyotokea huko Calabasas jimboni California, watu wengine 7 walipoteza maisha. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Vanessa ameweka picha akiwa na familia nzima enzi Kobe na Gianna wakiwa hai na kuandika, "Mimi na mabinti zangu tunataka kuwashukuru mamilioni ya watu walioonyesha sapoti na upendo katika kipindi hiki cha kutisha. Asanteni nyote kwa sala zenu, kiukweli tunazihitaji. Tumeumizwa vibaya na kifo cha ghafla cha mume wangu nimpendaye Kobe, baba wa pekee kwa watoto wetu wanne, na mrembo wangu Gianna, binti yangu mwenye upendo na wa pekee, na dada wa Natalia, Bianca na Capri. Pia tumeumizwa kwa familia zilizowapoteza wapendwa wao siku ya Jumapili. Tunashirikiana huzuni hii. Hakuna maneno ya kutosha kuelezea maumivu yetu kwa sasa. Ninajifariji kwa kujua kuwa wote Kobe na Gigi walijua kuwa walikuwa wakipendwa sana. Tulikuwa tumebarikiwa sana kuwa nao kwenye maisha yetu. Natamani wangekuwa hapa nasi milele. Walikuwa ni baraka zetu nzuri zilizochukuliwa mapema sana. Sina uhakika maisha yetu yatakavyokuwa mbele ya leo, na haiwezekani kuwaza maisha bila wao. Lakini tunaamka kila siku tukijaribu kusonga, sababu Kobe na binti yetu Gigi wanang'aa juu yetu kumulika njia. Upendo wetu kwao hauna kikomo, na hiyo ni kusema haupimiki. Natamani ningewakumbatia, kuwabusu na kuwabariki, kuwa nao hapa nasi daima. Asante kwa kutupa furaha yako, huzuni yako na sapoti yako. Tunaomba mtupe heshima na faraga tunayohitaji kuhama kwenye ukweli huu. Pole sana Vanessa. Mimi kama mwanamke kwa kweli, yani nashindwa hata kuvaa viatu vyako. Pole sana na Mungu akupe faraja katika kipindi hiki kigumu.